Za hasadi, zipo tiba za majini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi dhi adhimu sha'ni shadidu sultani dhi tawli la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Ya ilahi ya swamadi min indika muradi alayka mu'tamadin ya nasira muadi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil jinni wal insi sayyidil arabi wal ajab sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Watukufu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake na karama zake ametuwezesha kukutana tena biidhnillahi jalla wa ala katika vipindi vyetu hivi vya New Nuru Cinema, vipindi ambavyo vinaelimisha katika njia mbalimbali kwa wenye matatizo mbalimbali, hasa matatizo ya kijini au sihiri au chawi au kujua abir au uabir au ahlami mujabatin, ndoto ambazo binadamu anaota zinakuwa zina maana gani? Kwa sababu ndoto inaweza kuwa bishara, lakini kawa hujui wala huna elimu nazo, na labda tuseme labda uko mbali, uko Amerika, labda uko wapi, kwa hiyo ikawa hakuna yule mtaalamu, yule mtu ambaye ataweza kukusaidia lile jambo uweze kulifanya kama alivyofanya mitume, ukaweza kufungua klipu hii kwa faida yako na faida ya jamii, ukaweza kujua ala, kumbe ndoto hii ina maana kadhaa, ala, kumbe ukipata matatizo haya usome sura kadhaa, ala, ukajitatua kadri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo vile vile tumekuja na harambee, au nikisema harambee ni jambo maalum ambalo linalohusu chaneli yetu ya New Nuru Cinema. Unajua kila siku jambo la kheri linakuwa lina changamoto, na changamoto zetu sisi, kuna vitu ambavyo tunahitaji sasa hivi kwa ajili ya hii chaneli, ili mradi iweze kuwa na production iliyokuwa bora zaidi. Production yetu sasa hivi inafanya kazi, lakini tunahitaji hapa tulipo tutoke hatua tuende katika hatua nyingine, na tunakosa vifaa. Vifaa vyetu vimechoka sana, takriban vina miaka 4 mpaka miaka 5 vimeanza kugoma kuchoka. Tunapofanya video mpaka video kuituma inakuwa kazi. Sasa hivi tunakodi kompyuta, tunakodi kamera. Subhanallah, yani watu hawapati dua za kusikiliza, watu inakuwa mtihani kupata haya kwa sababu vifaa vimekuwa adimu. Kwa tukasema tuwaambie Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wale ambao wanafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, ambao wanapata faida kwa ajili ya haya, tunaomba msaada wenu, tunaomba mtusaidie, tunaomba mtuchangie kwa kadri kila mtu alichokuwa nacho kwa ajili ya kuendeleza chaneli yetu hii ya New Nuru Cinema. Na kuna vifaa ambavyo nitavitaja na sitokuwa mbishi kutaja mpaka bei vinavyouzwa vifaa hivi, kwa sababu hivi tukivipata basi walillahi alhamdu itakuwa tumevuka hatua kubwa, na chaneli yetu itakuwa ni chaneli ambayo imepanua tunasema miigo mipana katika hali mbalimbali. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote utakachotoa kwa ajili ya Allah basi utakikuta. Ukitoa dala 100, dala 200, dala 300, dala 700, wallahi alazim, tukisoma Qur'ani hapa basi wewe unaandikiwa mpaka ila yaumil qiyama. Tukisoma dua, kuna watu wako mbali huko wanasema, shekhe, nimesikiliza dua hii, nimetia udhu, nimehisi nimetapika sihiri. Shekhe, nimesikiliza dua hii, alhamdulillah, mwili wangu uko vizuri. Shekhe, nimesikiliza dua hii, usiku nalala vizuri. Faida ambayo wewe umemsaidia yule au mimi nimemsaidia yule ni faida ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuwekea siku ya yaumul qiyama katika njia mbalimbali. Kwa hiyo mtolee kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna vifaa nitavitaja, tunaomba insha Allah tushikamane kwa nguvu bora kabisa kwa ajili ya vifaa hivi biidhnillah jalla wa ala. Kifaa cha kwanza tunahitaji kamera Lumix GHS. Hii kamera inapatikana kwa bei ya, hii ni taa kamera Lumix GHS. Hii ni taa maalum ambayo inapatikana kwa bei ya milioni 7. Ukiangalia milioni 7 ni pesa nyingi, lakini kwa uwezo wa Allah, kwa watu matajiri, kwa watu wanaopenda kheri, sio gharama kubwa. Lakini tunahitaji kompyuta Mac, na hii kompyuta yetu ndio imekufa kabisa.
Computer Mac tunahitaji, inapatikana kwa milioni 3. Subhanallah. Na hivi vitu vyote tumeviangalia na producer wangu, ni vitu bora kwa sisi, ndo vinatufaa kwa sababu sisi tunasoma Qur'ani, tunarekodi, tunarusha ili watu waweze kupata faida katika njia mbalimbali. Lakini vile vile tunahitaji Zoom H8. Sawa, hicho ni kifaa cha sauti. Hicho kifaa cha sauti kinapatikana kwa shilingi milioni 3. Subhanallah, ni kubwa, lakini kwa uwezo wa Allah kuna watu inna Allaha ibadun, kuna watu wa Mwenyezi Mungu ambao wanajua faida kwa nini sisi tupo hapa na tunasaidia jamii katika njia mbalimbali kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lote hili tunafanya hivi kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuweka sisi, ametupa kipaji hichi na sisi tunasaidia watu. Lakini la mwisho tunahitaji zoom lens. Hii zoom lens inapatikana kwa milioni 2. Kwa hiyo ukijumlisha vifaa vyote hivi kama milioni 15 hivi biidhnillahi jalla waala, itakuwa tumefika katika lengo lililokuwa bora. Na labda kama kuna mtu labda anaishi katika nchi mbalimbali akisema, "Shekhe, hebu hivyo vifaa hebu njoo WhatsApp, hebu nitajie, mimi nitawaletea, nitawasafirishia." Alhamdulillah, tutanyosha mikono juu kumwambia ya Rabbi, mjalie mja huyu, tutamfanyia kisomo hata mwezi mzima. Subhanallah. Ukisema mimi natoa hiyo kamera na kusafirisheni, tuna sanduku la posta sisi, tutakutajia utaleta. Sawa. Ukisema mimi anakuja anayo ndugu yangu nakuleteeni, au mimi natuma pesa hizo shekhe, nunueni, biidhnillahi jalla waala, tutakufanyia dua kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hivyo ndio vifaa ambavyo tungeomba biidhnillahi jalla waala, Mwenyezi Mungu awajalie, awape kheri, tushikamane katika hilo ili kuendeleza chaneli yetu. Tunakwenda katika mada hiyo, ni kusema harambee maalum. Mada yetu ya leo biidhnillahi jalla waala tutakwenda katika ahlami almat'amu sihriya. Sawa eh? Ndoto ya kulishwa vyakula ndani ya usingizi. Tumeona baadhi ya watu wanapolala wanakula vyakula vya aina mbalimbali. Mtu anaweza kunywa maji, anaweza kula wali, anaweza kulishwa vyakula tu ambavyo havieleweki vinakuwa vina maana gani. Na mara nyingi sana ukiota unakula vyakula vina maana pana sana. Haina maana kwamba udharau katika ndoto ile, kwa sababu ni moja katika njia ya kupata wewe maradhi, ni moja katika njia ya kupata mitihani, kwa sababu chakula katika ndoto hujui kimekuja kwa njia gani, imma khairan au shari, kilikuja kwa kheri au kilikuja kwa shari. Na unapoona mtu ndoto kama hizi mbaya za kula chakula katika ndoto, alisti'adhatu billahi minashaitani, lazima umuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ile ndoto ni ndoto ya kishetani. Yani ukiona mtu usiku anakula chakula au analishwa vyakula, huyo mtu atakuwa ana ndoto mbaya za kishetani. Yatahawala an shaqatihi alladhi kana yanamu bihi, atambue kwamba ndoto yake imeingiliwa na munasabu wa matatizo ya watu ambao sio wazuri. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala aweze kujua anafanya nini, anatumia njia gani ili mradi kuondokana na hilo tatizo la kulishwa vitu ndani ya usingizi. Tunaanza katika ufasiri wa ndoto. Qala Ibn Nabalsiyi, amesema Ibn Nabalsiyi. Ibn Nabalsiyi ni mtaalamu katika masala ya ndoto. Katika kitabu cha Tafsirul Ahlam ameeleza waziwazi, anasema kullu ta'amin asfarun fil manami huwa marad, kila chakula ambacho utakuwa unalishwa katika njia ya usingizi, asfarun, sawa, fahuwa maradhun, hayo ni maradhi. Anasema mfasiri wa ndoto, kulishwa chakula ndani ya usingizi, sawa, taamu asfarun fil manami fahuwa marad, vyakula ambavyo watu wanalishwa ndani ya ndoto wajue ni maradhi. Hii ni bishara kwamba watu ambao wanalala usingizini, mtu umefumba jicho, kazi yako ni kulishwa vyakula. La, leo umelishwa nyama, kesho umelishwa ndizi, kesho umelishwa chungwa, kesho umelishwa nini ni nini, fahuwa almaradhi, hayo ni maradhi. Liman aqalahu, basi yule anayekula, an yakuna bilahmi tiri wa kullu taami abyadu fahuwa khairun min alhamis. Anaweza mtu usiku amelala akasema yakuna bilahmi, labda mtu amelishwa nyama, kad yakuna bilahmi tiri, amelishwa nyama labda ya ndege. Kuna watu usiku wanalishwa nyama za wanyama kwa mfano wa ndege, yani mtu analishwa mnyama kwa mfano wa ndege. Wa kullu taamin abyadu, Na vyakula vilivyokuwa vyeupe, vyeupe nikuzungumzia ninakusudia wali. Nakusudia nini? Wali mweupe, biriani, sijui chakula gani. Lakini abyadhu hapa amekusudia zaidi ni vile vyakula ambavyo vinapatikana katika nchi yako au wewe mwenyewe unakula katika njia mbalimbali kwa kila siku, labda umekula wali au dona au sembe. Abyadhu vinaitwa abyadhu, kitaalamu vinaitwa abyadhu. Fahuwa alhamis, basi hivi vyakula sawa, billahmi samaa fala ba'si min asharab, vinakuja katika mwili wako, la ba'si min asharab. Wakati mwingine wewe hutamani kula vile vitu, lakini unalazimishwa na wale wachawi waweze kukufunua ule mdomo na ukaweza kufanya nini, vikapita katika mwili wako pasina mwenyewe kukubali. Yani mtu anakuja usiku na vyakula, labda wamevaa kaniki nyeusi, wamevaa labda nguo nyeusi, wamevaa labda wanatisha, wanakuletea katika mwili wako, alafu alkhamis lahu lahmi, wanakulisha iwe nyama au wali au chakula chochote, washaraba ta'ami, na wewe unakula kile chakula. Anasema kile chakula unakula kama yashraba almaa, kama unavyokunywa maji. Yani wewe umelala usingizini, basi mdomo wako unakuwa wazi na kile chakula kinaingia ndani ya mwili wako. Kumbe unaingizwa sihri, kumbe unaingizwa uadui, kumbe unaingizwa kufungwa, kumbe unaharibiwa maisha, lakini wewe hujui kwa sababu utakuwa huna uwezo pale, kwa sababu umelala, upo ndani ya ndoto. Kwa hiyo mambo yale yanasababisha wewe kupata madhara kwa sababu unakuwa huna nguvu. Illa man rahima Allah, isipokuwa yule atakayepata rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi nama wa dua, ambaye amelala kwa dua, ametia udhu, labda amemuomba Mwenyezi Mungu, ili mradi ana maadui. Kwa hiyo maadui wale anajikinga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wadhallat aishatan wa ta'ami, na hivi vyakula ambavyo mtu analishwa katika usingizi, dallat la aishati wa ta'ami, vinakwenda kuharibu mfumo mzima wa maisha. Yani maisha yako, kazi zako, elimu yako, ajira yako, mwili wako, sawa, kupendwa kwako, nyota zako, cheo chako, sawa, aishatin wa ta'ami, vinakwenda kuangamia utakapokuwa unalishwa ndani ya usingizi. Wal afraha bisharatan, na ni moja katika bishara ya afraha, laisa bil afraha mbaya ambayo itakuja katika maisha yako katika ukiamka asubuhi au kwa maisha ya kawaida. Hapa ana maana hivi kwamba mtu anayeota usingizini anakula vyakula, anakunywa maji, analishwa na wachawi, ana bishara mbaya. Al afraha bisharatan, ana bishara mbaya katika maisha yake. Wa ta'amul ma'itatin humumi wal anqadil at'ama, na vile vyakula si vyakula vya kawaida. Al manta'i ta'ama, vinatengenezwa kupitia dawa maalum ambazo dawa zile zinakuwa za kichawi, zinakwenda kuvunja vunja ndani ya mwili wako kama kuna mambo ambayo wameyakusudia. Na mara nyingi hasa kina mama, labda hujawahi kupata mtoto, kwa mfano umekaa miaka 5 huna mtoto, lakini kumbe usingizini unalishwa vyakula, kumbe vile vyakula ndo vinaingia ndani ya mwili, vinasababisha sehemu ya uzazi kuwa na sihri au majini. Kuna wanawake wengine tumboni mwao wanatembea vitu vinatembea. Kuna wanaume wengine katika miili yao wamewekewa, wanakula vitu ndani ya usingizi, anakula madude tu, yani kila siku anakula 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 usiku, anapata maradhi ya tumbo kunguruma, na hata uume unakuwa haufanyi kazi, na mwili wake unaweza kupata joto sana, ukapata baridi sana. Kuna vitu vinakuwa vinatembea. Na dalili ya kwanza ya matatizo ya kulishwa vitu ni usingizini, dalili ya kwanza ni vitu kukutembea katika mwili. Ina maana vile vitu vikisha kuingia katika mwili, kama alivyosema hapa, wal anqadil at'ama, vile vyakula vinakwenda kuwa sumu na mtihani na vinaleta balaa, kwa hiyo vinatembea. Ile ni sihri almarshushi, inaitwa sihri almarshushi, ambayo sihri ile almarshushi inakwenda kutembea katika mwili wako katika njia mbalimbali, na wanatumia njia ya usingizi kwa sababu utakuwa umelala. Kwa hiyo ni hivyo. Wal allati la tanfidu bizamanin fa innaha arzakun wa fuadiha mustamiru at'amaha. Kwa hiyo mtu anayelishwa vyakula usingizini, taminu alarzaqi, riski zake zinaharibiwa katika njia mbalimbali. Wa faidatu mustamiru at'amaha waqti duna waqti at'ama almuluki izzatin wa rafa'u. Allahu akbar. Akasema mtu huyu kama analishwa vitu, labda alikuwa na cheo, labda alikuwa na maisha, labda alikuwa na ndoa, labda alikuwa na mahusiano na mpenzi wake, na mahusiano madhuri na mtu anayempenda, basi afraa wa rafi'atan, anakwenda kuporomoka katika hali isiyokuwa ya kawaida. Hafla tu mtu ambaye anakula vitu usingizini anaweza akaachwa katika ndoa, Hafla tu kama alikuwa ana uchumba wa mahusiano mazuri ambayo tayari ameshatoa barua anataka kwenda kuoa, hafla akakataliwa, au hafla mume akamkataa, au hafla akaondoka, kwa sababu kuna vitu anakula ndani ya usingizi. Sawa, warafaa tahdidu wa munassaba lahu liman akla ma'ahu minha wa akla alfar'i, kwa sababu vile vitu vikiingia vinakwenda kuharibu mitihani mbalimbali. Wadalilu ala alhadi wattibai walfadhati walat'amiha tanala alharami, na ajue kwamba yale yanayotengenezwa usiku wakati amelala, ile sahani labda, unajua kuna watu wengine wanategwa kwa mujibu wa vitu ambavyo wanapenda. Tuseme kama wewe unapenda sana pilau, yani wewe mpenzi wa biriani, wewe mpenzi wa supu ya ng'ombe, basi yule mchawi anatumia supu ile ile kuitengeneza ile mradi, anajua huyu nikimfata usingizini kama mimi jini au mchawi, wakati anapenda supu, basi moja kwa moja ataweza kula. Kwa hiyo na wewe kwa vile unapenda supu, umeletewa ndani ya ndoto unakula. Labda wewe unapenda wali, umeletewa ndani ya ndoto kila siku kula, unakula. Unapenda biriani, umetoka katika ndoto unakula. Kwa hiyo unasema alhadi inakuwa ni zawadi ambayo anaitengeneza kwa yule mtu, kwa sababu anapenda lile jambo biidhnillahi tabaraka taala. Wa man raa, na mwenye kuona katika usingizi wake taaman kasira, vyakula lakini vingi, yani ndani ya ndoto unaona vyakula tele, taaman kasira. Wa fihi saati liithabati tanakusi amra, umeona vyakula vingi, yani kuna watu wanapika vyakula tele, umeona ndani ya ndoto na wewe uko pale, yatakhallafa minhu, sawa, ukaweza kusogea katika yale maeneo wa ta'ami alladhi fi ghayati alhumumatin, na ukaweza kula kile chakula. Yani umeona vyakula vingi, sio kimoja. Umeenda sehemu ndani ya ndoto umeona kuna sherehe labda, sawa, sherehe ile hujui nani anaolewa, unaona ni sherehe tu, kuna vyakula vingi vimepikwa pale, sawa, na wewe ukasogea. Anasema alladhi anasema ala akalla fahuwa alam marad. Je, unahisi unapokula chakula kile utopata maradhi? Anasema naam, ma aklin wa badda akhadha ta'ami, ukichukua kile chakula ambacho umekiona ndani ya usingizi ni vyakula vingi, basi ni sababu wewe ya kupata maradhi. Yani mtu ambaye anakula vyakula vile vya mkusanyiko ndani ya ndoto, yani usiku umelala ndani ya ndoto umeona, yani kuna watu wao kila siku wakilala wanakwenda kwenye masherehe ya harusi, anaona tu kwenye mikusanyiko ya watu wanakula vyakula na yeye anakula. Basi anasema insana, mtu huyu ala samai kalami, wakati anakula kile chakula anasikia sauti za watu lakini hawaoni, lakini anaona madishi tu anatokota pale ya vyakula vya aina mbalimbali. Basi asema alqabigu raa ya'khudhu ta'amahu, yeye anachukua chakula lakini watu hawaoni. Asema imma ta'am, ama kile chakula fa huwa ghayatum alhuthumati liqadar, kimeandaliwa maalum kwa sababu yake yeye, lakini kwa vile hajui wale wabaya wanajificha ili asiwaone, kwa hiyo wamemwandalia kile chakula. La yaqdiru ala akalla fahuwa maradh, kwa hiyo yeye hawaoni wale, lakini zinatoka sauti kwamba zinamwambia kwamba hebu kula hicho chakula, hebu kula hicho chakula tumekuandalia, hebu kula hicho chakula tumekuandalia. Sauti zile humumatu sautu nidaa lisahir, zile sauti ni za wale wachawi ambao wamemwandalia kile chakula. Au leo kuna sherehe, usijali, tumeandaa vyakula kwa ajili yako, kula chakula ushibe mwanangu. Yani sauti nidaa lisahir, zile sauti za kichawi ambazo anaziona katika kile kikao, yupo ndani ya ndoto, hafla anasogea na yeye anakula kile chakula. Subhanallah, akila chakula kile, fahuwa maradhun, ndo maradhi yanaanza hapo. Anaweza akawa anapiga makelele asubuhi, anaona anachanganyikiwa, tumbo linamguruma, wakati mwingine tumbo linavimba, wakati mwingine anahisi tumbo linafura sana, wakati mwingine anahisi kutamani kama atoke kwenye ndoa, sitaki mimi niache, sawa, sitaki kuolewa na wewe, sitaki tendo la ndoa mimi. Yani anakuwa kuna mtihani lile maradhi katika aina mbalimbali. Sabarun ala akli lahu, lazima mtu aangalie yale anayoyaota katika usingizi ni masala haya wa taami alladhi ghayat alhasuma, kile chakula ni mtego ambao umeingia aweze kula katika njia mbalimbali. Amma kulli shay'in fi biyadhi almut'amati wa ghairiha, ama kuna aina ya vyakula almut'amatu ghairiha, kuna aina ya vyakula vinakuwa almut'amatu ghairiha, vyakula vya tofauti. Nitavitaja baadhi ya vyakula vinne ambao vyakula hivi ukiviona ndani ya ndoto basi ujue ni pigo la aina mbalimbali, ni pigo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu akulinde katika hali hii. Unahitaji ufanyiwe dua, ufanyiwe kisomo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitataja kutokana na muda vyakula walau viwili. Chakula cha kwanza anasema yat'anu al-ghasaa fa inna at-ta'ani ala yat'anu fi al-mut'ami bikalami.
Anaweza mtu ndani ya ndoto akaona sahani, lakini sahani ile si sahani ya bati, sahani ya miti. Yani ukaona mtu kakuletea chakula, lakini kupitia sahani ile ya miti, yani sahani ya mbao. Labda nizungumze Kiswahili chetu cha Kizanzibari, sahani ya mbao. Sahani ile ya mbao, wafi, ndani ya sahani tainu wa bitami wal aslahatin ila tuani, ndani ya sahani kuna mayai sawa, kuna nyama zimesagwa na kuna mabamia na kuna vitu mfano wa pilipili sawa, katika kile chakula. Wa bisalahi alwabai, na ile sahani imefunikwa juu sawa, rahadhat asrarihi, imefunikwa vizuri kabisa, halafu inatoa harufu nzuri ambayo harufu ile huwezi kuiona sehemu yote katika dunia, unaiona katika ndoto yako tu. Anasema maana gani? Anasema taa af'ala nafsiya taqarraba al-insana ilaiha, ujue kwamba huyo ni binadamu lakini mchawi. Taqarraba ilaika, anajikurubisha kwako, ila mahabusatan wa mashuratan wa mutaabiban, anataka upate mashuratan, uweze kurogeka, yani urogwe, anatumia njia ya kukuroga, au taabin mutaabidan mutaabi, yani mtu mwenye kupata tabu, yani ukila tu basi tayari we ni mfano wa mtu uliyerogwa na tabu zinakujia katika njia mbalimbali. Subhanallah. Kwa hiyo hiyo ni sahani ya kwanza, zipo nyingi nitakuja kuzielezea biidhnillahi jalla waala. Kwa hiyo inshallah biidhnillahi, wewe ambaye unaota kulishwa vitu na mitihani kama hii, unatakiwa ufanywe nini? Ina maana kuna dua maalum ambazo ufanyiwe na kuna dawa upewe na kuna visomo, na kama uko mbali basi inshallah unitafute haraka. Hivyo vitu ulivyolishwa usingizini ni vitu vibaya, vitakuharibia maisha. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la mwisho nasisitiza kwamba tunahitaji mchango wenu wa kamera Lumix G H5, hii inapatikana kwa shilingi milioni 7 kama nilivyosema kwa ajili ya Allah, na computer Mac inapatikana milioni 3 kwa uwezo wa Allah. Lakini Zoom H8 vile vile hii, hichi ni kipaza sauti, sauti yetu imekuwa chini sana na tunapata shida sana katika hili. Tunahitaji vile vile inapatikana kwa milioni 3 sawa na nusu. Tunahitaji zoom lens milioni 2. Kwa hivyo vifaa vyote kwa ajili ya Allah utaweza we kupata faida ya haya nayoyazungumza. Pengine uko Ulaya, uko sehemu mbalimbali, huwezi kufika Tanzania, lakini kwa kujua haya utajua ujikinge kwa namna gani kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah tunaomba michango yenu tuifikishe. Njoo katika namba yangu ya WhatsApp, niambie Sheikh, nimeona, mimi nitawaletea hiyo kamera, mimi nitawasafirishia, nipeni sanduku la posta, mimi nitatoa dala 200, mimi nitatoa dala 300, mimi nitatoa dala 50 kwa uwezo wa Allah. Mwenyezi Mungu atawapa kheri na atawafungulia katika jambo ambalo lipo. Na mwenye matatizo haya kuota ndoto hizi aje ofisini kwetu, tunapatikana Vikindu Magogo Matatu. Kwa wewe ambaye upo katika nchi ya Tanzania, mbali katika mikoa mbalimbali, uko Dubai, uko Qatar, Oman, United Arab Emirates, uko Uingereza, Marekani, Ujerumani, inshallah wewe utanitafuta kwa namba yangu sasa, niambie shehe, nimeona uliyozungumza, inshallah katika kheri tuko pamoja, na inshallah mimi na matatizo kadhaa nitakufanyia dua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.